Yes, leo kwenye CHECHE tuko na uwakilishwaji wa taifa kwa upande wa wasanii wa kiume.
Yeah.
Wasanii wa kiume kwenye swala zima la mapenzi wamekuwa wakiliwakilisha taifa nje ya nchi sana, haswa huko Kenya, umeshaelewa?
Yes.
Yaani mpaka sasa hivi kusema kweli, kama ni Kenya tu kuwakilishwa, wa Tanzania tumewakilishwa sana mpaka sasa hivi 3-0, au unataka sema 5-0.
Mhm. Sana. Hamsa.
Anawaona Simba. But anyway, leo kwenye CHECHE tunaangalia jinsi gani ambavyo mastaa wa kiume wanavyozidi kwenda kutafuta bebes nje ya Tanzania.
Nchi ya Tanzania, yeah.
So lazima watoke na mastaa wa kike wa Tanzania, ila tuna watu wazuri tu Bongo ambao ushanielewa.
Mm. Kuna watoto wazuri wengi sana Bongo, you know, yes.
So inakuwaje kwenye CHECHE leo washikaji wanazidi kuongelea hilo swala?
Of course kwamba kwa wasanii wengi wa hapa kwetu sasa hivi Bongo hawapendi sana kwa dada zetu hawapendi, kwa sababu wanawake wengi wa Bongo yani wanaringa afu wana majigambo gambo sana ambao mengi ambao yani hana maana, wanatusema sometimes vibaya, wanaume wa Bongo wanapenda hela. Sasa of course ndio maana unakuta pia yani mtu yani akifikiria kuoa hapa Bongo anashindwa.
Naweza sema si sawa, kwa sababu wapo wanawake wengi wa kibongo na wazuri, lakini yeye ameamua mwenyewe kwenda, lakini sijui kama kwake, sijui, ila nahisi wanahisi kwamba wanawake wengi, maana wanawake wengi sana wa kibongo wanajiachia sana hii kuna mitandao nini, lakini ni vizuri zaidi kwenda kuoa mwanamke ambaye hajulikani kwenye mtandao wala hajulikani kwenye media yote, yani ni vizuri zaidi.
Mapenzi yanaga mpaka. Unajua usimwambie mtu eti oa Tanzania. Mapenzi yanaga mpaka na hana command. Mapenzi ni hisia. Kwa hisia zake Ben Pol kaona akachukue mwanamke Kenya, ndio hisia zake zimemtuma. Usimforce mapenzi ya mtu eti kumwambia mtu ampende Mtanzania wakati mapenzi yake yameenda sehemu nyingine. Kwa na kikubwa tu naomba Ben Pol ampende kwa dhati mtu wake, asisikize maneno ya watu kwamba eti fulani kasema hiki fulani kasema. Mapenzi hayana ubaguzi, mapenzi hayana mpaka.
Ya nchi kidogo yani wana nidhamu, wana respect, wataheshimu of course, labda kwa sababu labda hawajui vizuri, unaona. Lakini sasa kwa hapa Bongo tumeshazoeana sana yani.
Mpaka mwanaume anatoka anaenda sehemu nyingine, basi ujue una tatizo. Kwa kama unajua hilo tatizo, hebu litathmini hilo tatizo lako, afu ujue nini unaweza kukifanya.